Hauna.
Poa.
Niambie.
Vipi kisukari?
Kama kawa.
Sio kali mwanangu.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Mbona kinyonge kama hivi?
Unajua tumechiliskani hapa damu yangu.
Au sio?
Eh, shem ni aje?
Poa, vipi?
Sio kali.
Baba vipi?
Kama kawaida.
Mali sipo.
Hali hivyo kibao tu nimejaa.
Nageuka hapa nishajua.
Poa.
Au sio? Mzee wa kazi.
Haina noma mwanangu.
Mida mwanangu.
Dua.
Poa.
Ah. Kisukari sio anaendele huyu. Yaani mwanangu anawatafuna kishenzi yani huyu mshikaji huyu.
Unajua huyu boya anapendwa sana na mademu.
Ndio.
Ila anapenda sana chini. Yule itakuwa na nyota ya ukimwi. Siku si nyingi tutamzika.
Na huyu tunamzika huyu. We! Ah ah. Si! Kilichombo. Mtoto wa kwenda.
Shida yangu nipe hela zangu au nipe suli yangu. Ai leo ni babaishi. Wewe unavyotaka mimi leo nataka.
Oya mwanangu, kwani ofisini hapa?
Usawe kama ofisini.
Kwani hapa ni ofisini?
Mimi shida yangu nataka stuli yangu.
Oya, kuna misha hela mimi naenda kufuata, hebu niache basi.
Kila siku yangu shi sound ya mfundo vipi? Mimi
Oya we, kwani mwanamke kitanda au godoro hapa?
bana kalia.
Eh?
Nataka
Sikiliza nikwambie, oya mwanangu, usiniambie chochote. Sina kitanda, sina meza, sina kabati. Utakachoamua amua.
oh, tupasuana mwanangu.
Pasua, amua, amua unasemaje?
Tupasuana. Angalia.
Oya, ha!
Si babaishi juu.
Oya, unanipiga visu wewe.
Nasemaje?
Wewe kupasua mtoto wewe.
Ah, kwa nini tishani huko?
Oya wewe, usilete bia yuso mimi nakupasua mwanangu, ndio nini wewe mshamba wewe?
Kwa nini tishani huko? Angalia, baridi.
Wewe si mshamba kabisa wewe. Wewe mdogo utakuleta mia yuso mimi wewe.
Tutakutana mwanangu ila.
Wewe hujui kitu mshamba wewe.
Tutakutana baridi. Tutakutoa busta safari hii.
Mtoto mdogo tu unataka niambie kitu gani?
Sawa mwanangu safi. Ila tutakutana tuchana nyundo mwanangu.
Mshamba mkubwa wewe. Mtoto mimi nitakupasua mimi wewe kujua sasa wewe.
Wewe unaletea tagi. Na leo sasa unaleta chuma moto hiyo.
Au niambie chochote wewe.
Poa.
Oya paka poda. Mbona chukuliaje kwani mwanangu? Kidogoli changu toka nilipokuuzia mpaka leo yani. Tukikutana tunapishana tu. Asasakana waonana. Fanya mpango mimi nisepe.
Najua mwanangu mwananidai, au sio bwana? Hapa mimi niko empty kama CD. Kwa kuna uwezekano baadaye mimi nikija mtaani nitakupa hela yako. Hapa sina kitu kinaishi na mwai mwanangu.
Kisukari, hizo taarabu unazoniletea unajua?
Sasa sina hapa nifanyeje?
Hizo taarabu unazoniletea ujue, alafu unausikia tu mziki wangu ujue. Unausikia tu mziki wangu. Ah, geuka tu kanipe langu.
Kono nishapanga au sio?
Geuka tu kanipe langu. Oya. Twende. Changamka. Oya, twende. Oya. Twende basi.
Kono nishapanga au sio?
Oya eh.
Hivyo nimemtumia message baba yake mpaka sasa hajanijibu chochote. Nampigia simu anakata. Mwisho wa siku amua kuzima simu yenyewe kabisa.
Imelda, unauendekeza sana huyo kisukari. Anakuburuza kama timu ya mpira anashika mkia katika msimamo wa ligi. Yaani amesahau kabisa kama unaelewa hiki kibaka chake. Wanaume wanaboa jamani.
Sasa hivi hapa akanyagi na hiki kitoto chake chenyewe mwendo wa bata kinaalisha hatari. Yaani sijui nimfanyeje huyu, amenifubaza. Nimechoka kutumika kama taulo la gesti. Nimechoka kulia.
Mazito. Ugegei unaweza lakini.
Unamaanisha nini?
Kukuta hapa mshenzi wewe. Mwana mzaa, mwana zao sio kwa na haya. Jicho imekutoka kama ndimu mbichi. Muone kwanza. Kisukari anashindwa kuniletea pesa ya matumizi mtoto wake, anakuletea wewe. Akujalia kama nani? Muone itakuwa wewe umemroga, sio bure. Lione kwanza. Sura baya, juu ya peskali. Nywele zimenyenyoka hizo. Lione.
Kwanza hasilolijua shoga yangu huyu bado msichana kabisa, lakini kazalishwa mpaka leo bado anamnaniliu. Yaani hivi bado msichana hujazaa unamnaniliu mwenzio. Sasa sikiliza nikwambie.
Alafu huyu anadharau, huyu anadharau.
Mwache
Sasa subiri tumuonyeshe hizo dharau zangu, ngoja tukuharibu sura mshenzi.
yaani usifanye wewe mbona unafanya wewe unataka.
Chana bela hiyo. Mjinga wewe.
Unamkimbia je? Mbona anakimbia?
Mbwa mkubwa.
Mbwa mkubwa wewe.
Toka nje uone.
Ungekuja kulea midoli.
Tukaone mboga zako hizo. Mwanamke mzuri unakula mboga ya mijani, mjinga mkubwa wewe.
Tuondoke shoga yangu.
Na tutarudi tena, tukirudi tena tukuache mbwa wewe. Matida, tunafanyaje? Huyu Mswahili hapa yupo juu. Na hapa ametoka makusudi. Amejua kabisa mimi lazima nitakuja.
Jeuri dawa yake kusudi. Emilda hawezi kukimbia kivuli chake. Nilikwambia kwa ni kisukari ni kimeo, tena ni kimeo. Si pesa zake anaonga madanga yule. Yaani hapa shughuli yangu tusiondoke mpaka ujue hatima yake.
Sema umenikumbusha kitu. Funguo kuna mahali anaachaga. Labda aihamishe. Leo hapa nasema sitong'oka jino moja. Hata huyu usiku wa manane atanikuta hapa.
Wewe. Hebu rudisha funguo. Wewe mkuu sana chukua funguo. Eh? Hebu funguo. Wewe, usinizoee. Mimi tushamalizana huyu, sawa? Tushamalizana mimi na wewe. Sitaki ufike hapa.
Unasemaje wewe mbokoko? Hiki kifaranga chako kinaumwa. Nimewasiliana na wewe umeniletea dharau. Sasa nimefuata pesa ya matumizi.
Pesa? Wewe sijui umetoka bila kubaya hela mimi hapa. Afu leo ngoja tena pesa, si ndio? Imami kwa benki, si ndio?
He? Washemela vipi wewe? Uliamba pesa ni mapambo au picha baki kuzitazama. Pesa kazi yake matumizi, amezitumia zimeisha. Hata ubaili hadi kwa mtoto wako wewe.
Afu mwanamke nisikilize, sawa? Usinizoee. Usinizoee. Nitakutoa macho siku, sawa?
Ai muski vipi? Mimi ni shoga yake. Ukweli unakuuma eh? Hapa sikupi funguo.
Wa kisukari. Ah, tulako unajua anazogoa sasa.
Tulenzi mwanangu.
Oya, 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 oya. Oya, kabisa yani. Oya, ingia ndani upe changu. Ingia ndani upe changu. Ingia ndani upe changu babu.
Basi umekuja sasa pesa yako.
Oya, ingia ndani utoe sapa yangu niondoke babu. Sitaki maneno mengi.
Hela yako unapewa nyange za nini?
Oya, eh. Changamsha.
Oa kipipa. Mwanangu mzigo wa leo famba mwanangu. Ili silonya kabisa ili damu yangu. Ah. Yaani mwanangu leo kitu huna. Hamna bangi hapa, amini.
Mama Songe unamwambia nani sasa? Hapo sikia nikwambie, sawa? Siku hazifanani. Acha kuzogoa ujue.
Da, sema kweli mwanangu, muda mwingine nikiwa zangu pale ofisini nini? Nikiwa nimepiga kitu changu. Yaani hata aje mteja anadai mkabati. Mimi namuona kolo tu.
Unajua siku utakuja kuyavagaa. Miziki ya Wajeda. Alafu pale ofisini unakuja kuona kama Guantanamo.
We.
Alafu unajua nyinyi mafundi seremala, yaani mkishapewa advance tu mnakuwa mnajisahau.
Mwanangu sikiliza nikwambie. Unajua fundi seremala na fundi cherehani, yaani wanalana toka huko kizazi cha Yesu huko. Kwa sababu wanatengeneza ule msalaba ule. Ni fundi seremala. Alafu wanatengeneza ile sanda sasa ya kumzikia Yesu ile. Ni fundi cherehani. Kwa laana imetoka huko, ndio maana uongo hawezi kuisha kwa mafundi hao. Mimi sina kuchana. Hii.
Unajua fundi mkweli ni kinyozi tu. Lakini na yeye angekuwa na utaratibu wa kuacha vichwa pale saluni. Pale saluni vingejaa kishenzi yani mwanangu.
Umenitenda mema na siwezi jizuia kusema.
We Mboni, huyu mbwa ameenda wapi hapa?
Waungwana wakikutana sharti tuanze kusalimia. Hata niwe mama mwenye nyumba, umeshindwa kunijulia hali, unapita kama unapita kisiki. Alokupa wewe ndo alonyima mimi.
Niwie razi Mboni. Kisukari ananisumbua sana na pesa yangu. Naomba nisaidie. Kisukari ameenda wapi?
Pole sana. Tatizo nafuga mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Kweli ulimwamini Kisukari?
Lakini jana nimempigia simu na akanihakikishia kabisa kwamba atanipa hela yangu leo nimfuate nyumbani. Kwani ananifanyia hivi?
Lakini dunia hii ya leo namtafuta mtu kwa tochi. Mpigie simu.
Kweli umenikumbusha. Ngoja nimpigie simu. Hapatikani. Huyu boya kazima simu makusudi. Ila nitamfurahisha. Na akija usimwambie kama nimekuja hapa. Ngoja niende.
Hapo.
Kama kawa mwanangu.
Kama kawa.
Ile ile.
Mambo yanasemaje?
Dua bwana.
Na usi na kumekucha.
Umekucha.
Bwana. Tuongee jambo kama watu wa kiume mwanangu. Kweli kwa sababu jambo langu mimi la kwako, afu jambo lako la kwangu. Tufanye mwanangu pamoja sawa.
Nini?
Mwanangu mimi ni kwako. Ni kwa kwangu. Tena sio kitu mwanangu. Wewe yaani kama chochote kitu mwanangu niazime leo hii mwanangu, alifanya maarifa nichukue hata keli mwanangu.
Sio mwanangu, mimi naona kama ghafla sana. Yaani unaona kama unalocha baba. Kwa sababu gani? Au majengo amekuletea nani miusho miusho unaona?
Mwanangu, yaani nakwambia hivi maji yashakuwa shingo mwanangu. Unajua nimekwama? Yaani kama chochote kitu mwanangu ni stili mshikaji wangu.
Sema unajua nini? Umeambiwa hata ukiwa mbea vipi huwezi kujua siri ya kaburi. Kwa hiyo acha nisikudodose sana, lakini naona kama leo umelalia bundi ndugu yangu. Kwa sababu jana tu nimetoka kumtumia mshua ya kijijini kule. Hali yake sio nzuri. Lakini kuna mteja baadaye atakuja kuchukua kitanda chake. Kwa akinipa mtonyo kidogo, mimi nitakustua. Wewe wangu siwezi kukuacha. Si unajua tena.
Au si?
Amini.
Basi poa, haina noma mwanangu. Mimi poa.
Fresh damu yangu. Haya bwana.
Wewe. Hey, jamani. Njoo bwana. Njoo bwana, njoo.
Ile dressing table ndo nimepiga vanish iko kwenye jua pale inakauka. Kwa hiyo kuanzia juzi mimi sikuwepo hapa ofisini. Kwa hiyo nimerudi jana. Iko pale baadaye, lakini itakuwa vizuri.
Wewe vipi? Mbona jinsi? Eh? Mimi hajaleta hayo.
Ndio.
Utaoa sasa dakika mwisho utakuja kufa wewe. Sasa ngoja nikwambie. Mimi kuna dili nataka nikupe.
Na dili tena.
Kuna mpangaji wangu ananisumbua sana. Ana mwezi wa tatu sasa huu. Hataki kunipa hela yangu.
Okay.
Yaani mimi nataka nikavunje ule mlango wake.
Nikamvunjia mlango wake. Ah, sawa mzee dada, hamna shida.
Sawa basi chukua vitu tuondoke.
Lakini umefuata sheria dada, maana tuje tukaenda tukafanya kinyume.
Nyumba ni yangu mimi, nyumba ni yangu mimi.
Kwa sawa.
Wewe twende tu, hamna shida.
Hamna shida. Ah, sawa, sawa.
Shida yangu.
Wewe kupachua mtoto wewe.
Ah! Kwa nini nyundo?
Wewe usilete bia uso mimi nakupachua mwanangu, ndio nini wewe mshamba wewe?
Bwana watisha nyundo. Angalia, baridi.
Wewe si mshamba kabisa wewe. Wewe mtoto mdogo unataka kuleta mia uso mimi wewe.
Tutakutana mwanangu, ila.
Wewe hujambi kitu mshamba wewe.
Tutakutana baridi. Tutakutoa busta safari hii.
Mtoto mdogo tu unataka kuniambia kitu gani?
Sawa mwanangu, safi. Ila tutakutana, tuchana nyundo mwanangu.
Mshamba mkubwa wewe. Mtoto mimi nitakupasua mimi wewe kunguru wa Zanzibar wewe.
Bwana unaletea tagi. Na leo sasa yote na chuma moto hiyo.
Au niambi chochote wewe.
Poa.
Vipi mwanangu?
Nipe chua.
Tuwasiliane, subiri. Subiri hapo. Niambie.
Au kuna msimu unaendelea.
Mchula kanipa kadiri huko kwenda kuvunja mlango hapo kwake. Unajua tena.
Sasa hata akili za kipindi. Kuna bonge la mtonyo limetangazwa huko. Hebu achana temana naye tuondoke bwana.
Unajua nini? Hii pia ni kazi. Alafu nipe basi hata muktasari kidogo basi mwanangu kwamba tunaenda kufanya kitu gani kwa sababu mimi siwezi kuelewa. Hii ni dili mwanangu, pia unaniachia dili alafu unanipeleka wapi? Sielewi chochote.
Yaani mwanangu kuna issue bonge la issue ya pesa ya kwenda kubadilisha maisha.
Acha masiara.
Unamkumbuka yule kiskari alipita naye jana kisukari?
Ndio, ndio.
Maskani pale unamkumbuka sasa yule pale mwanangu kumbe baba yake kigogo. Alafu mtoto kumbe kapotea kwao toka jana. Jana si unakumbuka tulikuwa na kisukari pale.
Mwanangu naanza kupata sana nini kidogo. Unajua ndio maana mshikaji leo kaja ofisini pale. Umeona bwana, kaja pale sema nikopeshe hela, nikopeshe hela. Sema jamaa kwa nini akuja kukopa hela? Sema nataka kuhama. Kumbe anataka kukimbia so ni kumchoma.
Sasa nisikilize. Tuende na wechula tuje tukamchome kwa wazee.
Haipigwi mwanangu.
Tubadilishe maisha mwanangu.
Haipigwi. Sikiliza kwanza. Bwana fundi mwenzetu kapata ajali ya bodaboda hapo na nini. Hospitali. Sasa inabidi sisi mafundi wote twende. Mimi fundi mwenzetu inabidi. Wewe mimi nitakuja nyumbani baadaye. Au kama ukiona nachelewa unakuja ofisini, sawa? Oh, watu zetu mwanangu. Wifi yako huyo. Mama mtu mambo. Safi, habari za kwako? Sasa hivi? Sasa hivi fresh tu. Ah, sasa sikia mama mtu. Wewe ifanyie kabisa safi safi nini nikija. Kama hivyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya.
Yaani mwanangu unamsema kisukari kumbe mwenyewe unaendekeza sana kipo cha manyoya mshikaji wangu.
Wasikiliza mwana. Shemeji yako amesema kidogo zinamnyevua nyevua kwa lazima mwanangu mimi ndo kidume wake. Sasa kuna nani tena zaidi yangu? Ushawahi kupiga simu na mwanamke wewe lini?
Wewe endekeza hicho kipo cha manyoya. Alafu tuone utafikia wapi.
Dua. Sisi tutafuta hela kwa sababu hicho hicho kipochi manyoya.
Wewe si unajifanya msalamani, mimi mtoto wa mjini tokea kitambo. Mbwa Matilda, mshushie upanya wake.
Shoga yangu, hayo ndio maamuzi ya kishujaa. Shemu, usijue kutia mimba tu, mimi na wewe ukaiwe. Wenzetu shoga yangu.
Una Matilda.
Jirani, vipi? Mbona una mtoto mgongoni?
Yaani wewe acha tunashinda kuelewa. Ni mama yake anibwagia mtoto barabarani yani da. Basi basi basi.
Tatizo nyinyi wanaume ni wagumu kwa namna moja ama nyingine. Mkiwa mbali na mtoto wa rika yenu mnakuwaga wagumu sana.
Sikia kitu kimoja. Naomba unishikie mtoto. Kuna sehemu naelekea. Ile nikija mimi nitakutoa. Naomba nishikie mtoto. Bwana.
Jirani, hapana. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona nimefiwa, naondoka hivi.
Shike bwana. Sikia mamjengo, naomba kitu kimoja. Kesho mimi niko mtaani, ndio chukue lako maskini wewe. Unaelewa?
Ama kweli maskini akipata makalio liambwata. Itakuwa umenifaa kweli, maana kesho nadaiwa marejesho. Na sijui umezokota wapi hizo hela.
Eh, wewe rofa tu. Kesho njoo chukue lako, maana maneno yamekuwa mengi mtaani, tukae kwa amani, kwa bei gani unanidai mimi?
Sasa kesho nije afu nidanganye, uwe una hela, utanijua mimi ni nani.
Njoo chukue lako, mimi kesho mimi nipo. Rofa tu.
Sawa, ni hiyo kesho.
Oh. Nzuri. Yes, mama.
Baby, napenda kuliona tabasamu lako kila wakati. Babangu mimi ni mtu anayefahamika sana mtaani. Wewe unajua nini? Kwa muonekano wake anaweza akakusaidia hata wewe, ili mradi tu uwe na msimamo wa kunioa.
Kwani mdingi wako anajishughulisha na shughuli gani?
Bado ni mapema mno, ila usijali, iko siku utajua. Lakini kwenye hiyo siku mimi ningependa iwe ni surprise kwako mpenzi wangu.
Sawa, ila nina mshikaji wangu anaitwa Kipipa, jana kanionyesha simu moja kali sana. Mimi na 20. Mimi na imani nikitoa hata nusu atanifanikishia nitaipata.
Usijali kuhusu hilo, usijali kabisa. Tutampa 80,000 alafu kesho tutamalizia 40,000. Na kuhusu mwenye nyumba, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Hapa anasumbua mama, mimi sina hata amani hapa.
Usijali, kesho pia tutampa pesa zake. Kwanza mimi leo siondoke.
Ndio hivyo mwanangu, yani nimekuja hapa nina shida mwanangu. Kama una mfukoli mkubwa ambao unaingia ndoo 10 za mahindi, ni azimi naishi nao kishenzi mwanangu.
Kule mashine mwanangu, sina kazi na nimefukuzwa sasa hivi. Natamani sana kukusaidia, sema sina kitu mwanangu.
Sema nini? Mwanangu mimi nina shida kama shilingi 20,000. Yaani nina jambo limenikaa kooni kishenzi. Yaani nashindwa hata jinsi gani kujiengua.
Da mwanangu, sina loli hilo na umaridadi unaficha umaskini. Sina shilingi 5.
Kwa mwanangu hata nusu yake hauna mwanangu.
Ningekuwa na nusu basi ningekupatia. Sina loli hilo.
Poa, haina noma mwanangu.
Basi kwa pamoja.
Nimekuletea mfuko huu unaingiza kubwa kwa ajili ya kuondoa uchafu. Si unakumbuka?
Asante. Hebu subiri, mbona una haraka? Hebu nisikilize. Ile tendo tutalifanya, lakini sio kwa wakati huu. Hadi utakaponioa.
Mimi na wasiwasi na
Hapana, awe nani zaidi yako?
poa, haina noma. Ila baadaye basi pandisha juu basi tutakutana sio?
Mbona kujawahi kama wewe? Na vifaa vyangu viko wapi?
Nimekuja kuja kupa taarifa kwamba bado sijamalizia. Ila nikimalizia mimi nitakuletea mwanangu.
Ila kesho asubuhi nataka nitoke site. Sasa nakuomba mwanangu, niletee vifaa vyangu.
Poa, haina noma.
Basi poa, tuko pamoja.
Wewe mpumbavu. Unajua umenisumbua sana leo. Jana nimekupigia simu kaniambia nije leo asubuhi. Nakuja hapa sijakukuta. Eh? Kwa nini unanisumbua lakini? Alafu mbona sikia sauti ya mtoto humu ndani? Analia. Umempata wapi mtoto? Na kwa nini umemfungia ndani? Sinaongea na wewe. Sasa leo usiponipa hela yangu, yani siondoki hapa. Na wewe mtoto humo ndani usipomtoa. Hebu fanya upesi unipe hela yangu niondoke bwana. Hebu subiri basi. Najua umenipa hela yangu. Yaani leo umenitia jeuri kwenye vikoba. Sababu kwa roho yangu yote kwenye vikoba. Wewe umenitia jeuri. Lakini subiri kwanza. Huyu mtoto anaolia humo ndani mbona unamtesa? Kwani mtoto wa nani? Na kwani umemfungia humo ndani? Ah, mimi hayanihusu. Bora nishapata hela yangu haina shida.
Unakumbuka ile pesa ile kuja nao jana mwanangu? Unaikumbuka ile pesa? Babu ile pesa anapokuambia. Yaani kumbe yule mwanangu yule ni mtoto wa kigogo afu baba yake sasa ni mbunge. Yaani mpaka hivi sasa ninapokuambia mwanangu, bonge la mtonyo tunapiga. Hebu niambie kwa wapi kwanza mwanangu tupate mtonyo mpaka mtandaoni kaenea mtandaoni kote ninapokuambia yani hiyo hela. Tunatajirika mwanangu kijijini hapa tunakuwa ashua. Unajua ashua? Ona. Ona mzigo huu hapo mwanangu. Ona mzigo huo. Hiyo pesa mwanangu. Tunakuwa madoni kijijini hapa tunaheshimika. Alafu hiyo bonge la pesa mwanangu limetangazwa mtandaoni nono ukimpata tu yani mtoto yule. Wewe kisukari. Sasa sikia, mimi naenda kukuchoma mwanangu. Mimi siwezi kukaa maskini, mimi naenda kukuchoma. Eh, wewe umeondoka bila kunijibu, mimi nakuchoma.
Niambie. Fresh bwana. Supo mgundini hapo. Sasa nataka keli na mzigo nyumbani leo hii kwa simu nitakupelekea mwanangu. Leo hii. Basi mimi nitakungoja. Nitakungoja maskani, njoo mwanangu. Ah, poa mwanangu.
Mwanangu ana swali gani huyo? Tushituane mwanangu. Sasa ushasema na mzigo, mimi kupata kibarua sasa kushirikisha. Oa.